Sikiliza, wakati anakatika roho anaona yale maisha aliyaishi ndio yanamwelekeza, anamtangulia. Ndio unaonaga mtu anaweweseka, anahangaika wakati wa kufa. Kwa nini? Kwa sababu matendo ndio yanaliwind, yanajirudia, yanamwambia sasa, kwa maisha yako haya tunaelekea huku jehanamu, na malaika wenye panga za moto na malaika wale wenye miali ya moto wamejipanga, wanampokea, wanampokea, wanamuita, wanamwambia njoo, njoo. Sasa yeye anaona huku mbona kunaogopesha, huku mbona kuna tisha. Ndio unaona sasa anaanza kuhangaika, anahangaika, anatamani kama angewakimbia wale jamaa, malaika wale wanaopeleka watu jehanamu kutokana na matendo yao. Anatamani kama angewachoropoka, lakini hawezi. Matendo aliyoyatenda akiwa duniani, akiwa hai, yanamwambia lazima tuende huku. Unaelewa? Ndio maana kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 13, Yohana anasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikiniambia, heri wafu wafao katika Bwana baada ya tabu zao, kwa maana matendo yao yanafuatana nao. Matendo mema yanakupa maamuzi yaliyo mema hata siku ya kufa kwako. Ndio jamani, kawaambia watumishi wa Mungu, hapa duniani hakuna aliye na hati miliki ya kwamba ataishi milele. Kila mtu anapita hapa, hata ungetuona hivi tulivyo, tunapita hapa, tunapita. Matendo yako ndiyo yatakayofanya maamuzi. Haleluya! Matendo unayoyaishi, unayoyatenda ndiyo yatakayokuamulia uelekee wapi.